Nyanja TV habari. Wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, wakulima na serikali ya wilaya hiyo ya Kasulu imekuwa kama Sodoma na Gomora. Wananchi wa vijiji vya Ititye, Migezibiri, Logologo, Nyandabi, Mahura, Mirundo, Murutwilo, Sasandale, Kasugwe na Nyamalebe katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wamlilia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kile kinachodaiwa ni kufyekewa mamia ya ekari za mahindi katika mashamba waliokuwa wakiamiliki mababu zao katika shughuli za kilimo. Na wamebainisha kuwa pamoja na serikali ya wilaya hiyo ya Kasulu kuanza kuwaingilia wakulima hao katika vijiji hivyo, bado Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alitoa agizo wakulima hao wasibuguziwe kwenye maeneo yao, wawaache walime mashamba hayo. Na wameendelea kusema kuwa hata ujio wa Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla akiwa amewatembelea wahanga hao, bado na yeye alisisitiza kauli ya kusema maeneo hayo walime bila kubugudhiwa na yoyote yule. Wakieleza magumu wanayopitia wakulima hao, ndugu George Amos aliyefyekewa ekari 105 ana yapi ya kusema?
Matumbo kama haya inafika saa 6 wanasema kwamba eti twende kula, wakati wanafyeka mazao, wanafyeka mahindi. Yaani mimi katika nchi hii au katika miaka yangu mimi sijawahi kuona watu ambao wanafyeka mazao. Kuna nchi nyingi ambazo zinalalamika watu ambao hawana chakula kabisa mpaka muda huu. Wewe unafyeka mazao. Yaani wamefyeka mazao ambapo hilo eneo ni eneo ambalo ni halali. Wazazi wetu walikuwa wakilima. Bado maembe, michikichi, sijui papai. Ni miaka mingi zaidi ya miaka 30 40 tunalima pale. Hasa nashangaa mpaka sasa tunavamiwa kwamba tumelima eneo la hifadhi, wakati ni eneo ambalo lilikuwa ni eneo la wazazi wetu, eneo la mababu zetu. Isitoshe baada ya hapo, kabla hawajatekeleza hilo, walinikamata wakanipeleka eneo ambalo sikulijua. Nishitukia niko Makere. Wamenifunga na vitambaa. Naenda Makere mpaka siku 8, wazazi hawajui nilipo, ndugu zangu hawajui nilipo. Baada hata hivyo waliponitoa kule ndio wakatekeleza wakafyeka nani hizo heka zote. Heka ndani ya 125 nimebakiwa na heka 12. Kwa nini wamebakisha hizo heka 12? Zenyewe walikuwa wana maana gani? Na kila sehemu ambayo wamefyeka kwa mwananchi, kama alikuwa na heka 8 walikuwa wanafyeka heka 6, wanamwachia heka 2 sehemu hiyo zote. Na baada hapo sehemu nyingine walikuwa wanaswaga ng'ombe, wanaenda kuna nani kuvamia kwa shamba la mtu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi hapa ninalalamikia huyu Mama Samia, nisaidie Mama Samia Suluhu Hassan, mzazi ambaye umezaa watoto wote, maana nani kizazi kinatoka kwa mama. Mama nisaidie, mama nisaidie hapa, nimeshachanganyikiwa maisha yangu. Hawa watoto nitawapeleka wapi? Hawa watoto ninawasomesha watapata nini? Mama naomba nisaidie mama. Yaani mama naomba nisaidie mimi hapa. Ndugu mwandishi wa habari, utaona hili eneo lote ndio walifyeka ndani ya zile heka 105. Bado kuna eneo ambalo sikupalilia kwa sababu ya fujo, bunduki zilikuwa nyingi, mara wananchi watukimbia huko na kule, yani hatukuwa na msaada wowote ule. Angalia hili pori lote hili, mahindi yalikuwa nimepanda mahindi lakini nilishindwa hata kupalilia baadhi ndani ya hizo heka 105, lakini nilikomboa zaidi ya heka 103 ndizo nilikomboa. Lakini pamoja na hayo zote wamefyeka, wanibakizia heka 12 tu ndizo zilizobaki. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha watu, mama tunakulilia. Kuna sehemu baadhi mahindi bado yamebaki kidogo, tunaomba tuvune mama, tunaomba tusaidie tuvune angalau hizi bunduki zipungue, na hao watu ambao wametengeneza makambi yao hapa Migezibiri watoke, sisi tuvune tupate chakula. Watoto hawana chakula, tunakufa na njaa. Mama tunaomba utusaidie.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Pastor Guy Benga. Dr. Hamisi Kigwangalla alifika eneo la Nyandabi tena akaonana na wananchi wa kijiji cha Kaburanzwili, kitongoji cha Mkondo, akasema swala letu atalishughulikia. Na kweli baada ya yeye kulishughulikia lilileta manufaa, watu tukaendelea kulima bila buguza yoyote. Hatimaye akalipeleka kwa rais mpendwa wetu hayati marehemu Magufuli. Magufuli alipokuja kwenye mkutano wake wa hadhara kuongea na wananchi wa Kasulu kwenye kijiji cha Nyasha, alitamkia taifa nzima la Tanzania kwamba eneo la Kagera Nkanda na Kata ya Kurugongo watu waendelee kulima maeneo yao bila kusogea kwenye maeneo mengine. Lakini wananchi tulitekeleza kulima pale ambapo Dr. Magufuli alituachia kwamba limeni hapo. Kweli mpaka sasa tunaendelea kulima. Lakini mpaka hivi sasa kulima kwetu ni kwa mateso. Wizi unaofanyika kwenye eneo letu sio wizi wa kawaida, ni wizi wa mauaji. Tunaibiwa, lakini kisu kiko tumboni. Kwa sababu pale unaponyang'anywa mazao au unafyekewa mazao, unakatiwa mazao, unachomewa mazao, unafikiri kwamba bado una nchi yenye amani. Hii tena sio nchi yenye amani. Kwa sababu moja au nyingine, mpaka hii leo tunaomba rais aagize tume moja kwa moja ije ithibitishe, iangalie hiki tunacholalamikia. Haijaja kuthibitisha eneo la kata ya Kurugongo na Kagera Nkanda na kata ya Titye. Rais aandae posho ya kutosha kuja kulea wanaye, kwa sababu yeye ndiyo mama. Si vinginevyo watu watakufa na Watanzania ambao wanaishi kwenye maeneo hayo watakimbia. Vitisho vimekuwa vingi. Bunduki tunanunua sisi kwa michango yetu sisi wenyewe, lakini eneo la Mkondo ni eneo la vita, bunduki kila siku asubuhi na jioni, mpaka hatimaye wakina Stefano Bigedera ambao ndio wazee tuliobaki nao wanathibitisha kwamba yale maeneo ni yetu. Kwa nini tunafukuzwa? Wao wameyalima, wameyaacha, sisi watoto wao tumebaki tunayaendeleza. Lakini hii leo bado hatueleweki kwenye serikali. Wakina mzee Tumvire wanaishi pale Mkondo ambapo ni eneo ambalo limebaki kama la vita, lakini mpaka sasa hivi hakuna amani. Hata watoto sasa hivi wakisikia bunduki wanatoka madarasani wanakimbia, wanasema kwa sasa vita imefika. Kwa hiyo kuanzia sasa sisi hatuna imani tena, hatuna imani kabisa na utawala ulioko kwenye wilaya ya Kasulu. Kuna baadhi ya wakulima walibakiziwa na maeneo kidogo kidogo ambayo hajafyekwa. Tunaomba basi wakusanye chakula hicho, mazao hayo kwa amani na utulivu, wapunguze kasi zao za bunduki wanazozipika kila siku. Wakulima wanakimbia kimbia kama vile wako vitani. Lakini pia kuna vitongoji zaidi ya 8 kwenye eneo hilo la Rogorogo. Kuna Mahura, kuna Rogorogo yenyewe, kuna Kasugwe, kuna Murutwiro, kuna Muruba nani Nyandabi, kuna Sasandale. Hayo yote ni baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanamilikiwa na kitongoji hiki cha Rogorogo. Rogorogo ni kitongoji cha kuanzia mwaka 1974. Walikuwa wamehamia watu pamoja na kutoka kwenye operation, walikutwa hao watu ambao ni babu zetu. Lakini kuanzia kwenye operation ya vijiji kwenda kulima pamba, watu walikimbia kulima pamba. Lakini baada ya kuwa wamelima pamba, wale watoto waliozaliwa nao wakasema na sisi tukalime mashamba ambayo babu zetu walikuwa wanalima. Ndio haya sasa ambayo tumekuja na bibi zetu au uliowaona, lakini ndio hivyo tumeanza kufyekewa hayo mazao. Sasa hivi hatuna amani, chochote kile hatuna. Watoto wako sekondari wanalala njaa. Mpaka sasa baadhi ya wanafunzi wameachishwa shule au wameacha shule kwa sababu ya hii vurugu ambayo iliyopo. Hatujapata kuona vurugu kama hii katika nchi hii. Tunaweza kusema kwamba ni vurugu ambayo haina amani yoyote wala usalama wowote. Ikiwezekana tunaomba rais mwenyewe utume hata tume ije ikaone, ipitie kwenye nyayo ambazo Kigwangalla alipita akaona baada ya Pombe Magufuli kuidhinisha kwamba hili eneo ni la wakulima, aacheni walime, kwa sababu mimi nimekabidhiwa urais pamoja na vitu vyote vilivyomo. Akatamka mwenyewe Magufuli kwenye mkutano uliofanyika wa hadhara na wananchi wa wilaya ya Kasulu katika kijiji cha Nyasha, aliruhusu mchana peupe, na rais abarikiwe, pamoja na kwamba Mungu amemweka mahali pema, lakini abarikiwe kwa kile alichokisema. Mheshimiwa Rais, hawa walioko chini yako wanakuharibia, wanakuharibia vibaya mno. Chama chetu wanaanza kukichafua kama vile kwamba sio chama ambacho Watanzania wote wanakihusudu. Watanzania chama hiki wanakihusudu sana kwamba ni chama imara ambacho hakiwezi kuruhusu vurugu nchini, lakini hawa walioko chini yako wanaanza kuvuruga amani katika nchi hii. Asante sana ndugu mwandishi.
Ndugu Gervas Buyagari, mwenyekiti wa vijiji vya Rogorogo, Maura, Nyandabi na Sandare, akitoa ufafanuzi juu ya mashamba hayo.
Mimi kwa majina naitwa Gervas au Huseni Balilula Buyagali. Mimi kwa kweli, ndugu mtangazaji, mpaka dakika hii yani kwetu yani ni msiba, bora hata msiba wa kufa mtu, lakini kwa msiba ambao tunao, msiba wa kunyang'anywa mashamba, mpaka hivi tunasikitika. Mimi kwa historia kwanza ya wenyekiti, mimi nafikiri mpaka wakanichagua mimi nilianza kupambana na wafugaji. Serikali ya wilaya Kasulu waliamua maeneo yetu ambayo tumeachiwa na mababu zetu na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati ule mwaka 72 ndio tuliletwa operation chini ya uongozi wa mwenyekiti wa mkoa Kingi Selemani Mlindi Mgeni, tukahamishiwa Nyenge. Baada ya kuhamishiwa Nyenge, nimemaliza mwaka 81 tayari nikaanza kumbana mzee wangu, akasema kina mzee Mayani wako wanagawa mashamba huko maeneo ya Rogorogo. Hapo hapo tayari ndo tukaja mashamba tukalima, lakini hati hati za wilaya ya Kasulu wao waliamua kumilikisha wafugaji. Wale wafugaji vifo vingi, wananchi wakulima wamekufa sana, wakauawa. Ndo ikaonekana wakanichagua mimi, ndo nikawa mwenyekiti wa Rogorogo, Mahula, Nyandabi kuelekea mpaka Murutwiro, Sasandale mpaka nani Migezibili. Pamoja na hayo tumepambana nao hawa Wasukuma, mwishowe tukawa tumekubaliana hawa wafugaji, tukawa sale, tukalima kwa amani. Lakini kinachokuja kutisha sasa, yani serikali ikaonekana sasa, yani madiwani, baraza la madiwani wakaamua kujibinafsisha lile eneo ambalo tuliokuwa tunalilima mpaka dakika hii, yani hatuna maeneo ya kulima kabisa. Yani serikali kabisa ya wilaya ya Kasulu inatambua kwamba wilaya ya Kasulu au mkoa wa Kigoma hatuna kiwanda wala kampuni. Sasa vijana wetu tunaowazaa wataishije? Wanaoanza form 4 mpaka dakika hii ni baada ya wiki wanakuja kudai mahindi. Sasa mahindi hatuna mpaka dakika hii form 1, ina maana wala wanafunzi wote wamekaa nyumbani, maana hatuna chakula. Baada ya kufukuzwa huko TFS, kuna poli ambalo tena wamechukua, yani maana yake imebaki ni vibarango.